Wasafiri wamekwama jijini Nairobi baada ya mgomo wa matatu kuvuruga usafiri. Na mamia ya wasafiri katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi walikwama siku ya Jumatatu asubuhi baada ya wahudumu wa matatu kusitisha huduma kupinga ongezeko la bei ya mafuta nchini humo. Mgomo huo ulianza usiku wa manane ulioathiri njia kadhaa kuu za kuingia na kutoka jijini, huku wafanyakazi na wanafunzi wengi wakilazimika kutembea umbali mrefu au kutafuta usafiri mbadala kutokana na vituo vya mabasi kujaa abiria bila magari. Waendeshaji wa usafiri huo wanasema hatua hiyo imechochewa na mapitio ya hivi karibuni ya bei za mafuta yaliyotangazwa na EPRA iliyosababisha bei ya petroli na diesel kufikia viwango vya juu zaidi. Waendeshaji hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na wameonya kuwa usumbufu wa usafiri unaweza kuendelea iwapo malalamiko hayo kuhusu gharama kubwa ya mafuta hayatapatiwa ufumbuzi. Hata hivyo, maandamano yameendelea kufanyika katika baadhi ya maeneo katika jiji la Nairobi, wakishinikiza serikali kuangalia upya bei za mafuta nchini humo.